Kwamba leo majira ya asubuhi, mara baada ya kumaliza kuzungumza na vyombo vya habari kuwajulisha kuhusu maandamano yetu na taarifa yetu tuliyopeleka kwenye jeshi la polisi, ghafla kundi la askari lilifika ofisini kwangu, lilinikamata mimi pamoja na wanahabari wote waliokuwepo wakizungumza nami pamoja na mwenzangu, mratibu wangu mwenzangu msaidizi ndugu Mdude Mpaluka Nyagali, na kutupeleka kwa kutueleza kwamba tunapelekwa na tunatakiwa kwa ofisi ya RPC mkoa wa Mbeya. Walituchukua, tulifika pale ofisini. Baada ya muda RPC mkoa wa Mbeya alijitokeza na alitueleza kwamba wao hawajatukamata, bali walikuwa wanatafuta na hawajui mahali pa kutupata. Kwa hiyo ikabidi waje watuchukue ili watupeleke pale kwa RPC kwa ajili ya kupokea barua, kwa sababu OCD alikuwa hajui sehemu ya kutupata. Lakini ni kwa sababu afande RPC alikuwa na changamoto, kuna msiba umetokeza, kwa hiyo alikuwa akienda msibani. Kwa hiyo kuna hoja zetu tuliokuwa nazo dhidi ya afande OCD ambazo zilionyesha, tulitaka kuzionyesha kwake nini kilijiri, kwa sababu OCD toka jana aliahidi kutuua au asipotuua atatuvunja vunja miguu OCD Mbeya. Lakini wakati OCD akimdanganya RCO wakati kwamba yeye hajui RPC kwamba yeye OCD hajui ofisini kwetu, OCD ndio aliyefika hapo ofisini kwetu na ndio aliyeelekeza hata waandishi wa habari wakamatwe nao, sio kwa sababu kama ingekuwa ni Mwabukusi anahitajika kwenda kupokea barua kama walivyomdanganya na kumpotosha RPC, basi obvious moja kwa moja ningechukuliwa mimi na ningechukuliwa kwa amani tu, kwa sababu mimi hapa nilipo ni mita 300 kutoka ofisini kwangu mpaka ofisini kwa RPC. Hata mtoto mdogo ukimtuma kwangu aje kuchukua chumvi atafika. Lakini OCD amemdanganya RPC kwamba hafahamu ofisini kwake. Mimi ni wakili na ni wakili wa muda mrefu haswa hapa Mbeya. Hakuna mtu yoyote mkoa wa Mbeya anaweza kushindwa kufika ofisini kwangu kwa kuuliza mahali popote. Tunashukuru Watanzania kwa kupiga kelele kwenye vyombo vya habari. Tunajua kelele zenu ndio zimezuia dhana mbaya ya uendelezaji wa unyanyasaji dhidi yangu na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Sisi tumekuwa Watanzania wa daraja la pili. Imefikia wakati tunanyimwa na jeshi la polisi linahusika kutunyanyasa kila tunakokwenda. Mimi hata nyumbani kwetu siruhusiwi kukutana na watu, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeamua kwamba Mwabukusi ni adui. Jeshi la polisi linapokea maagizo ya kisiasa na sasa linatumika kunikandamiza na kumkandamiza mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Ninafahamu kwamba polisi wanafahamu mimi sio mhalifu. Mimi ninasema hoja yangu iko kwenye hizi sheria. Hizi sheria sijaziandika mimi na mke wangu. Mimi natetea rasilimali za Tanganyika, mimi na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Na chuki za wenzetu ni kwa sababu sisi hatukubali kuhama agenda. Tunasema piga garagaza huwa iga ni haramu. Leo hii polisi nakamatwa na polisi, lakini mnapopiga kelele RPC anapotoshwa na kuambiwa kwamba eti OCD hakujua sehemu ya kunipata. Sio kweli, kwa sababu OCD alikuwepo wakati mimi nakamatwa.
Na ndugu wa Tanzania, mkiniona mimi au Mdude ameuawa au kujeruhiwa kama hali ambavyo imekuwa ikitokea, imeanza kujitokeza, OCD wa Mbeya, wilaya ya Mbeya, kwa barua yake ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 anatamka, ninamnukuu: kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama ilivyorejewa mwaka 2022 kifungu cha 43 kifungu kidogo cha 3, kutokana na utaratibu huo wa kutaka kukusanya watu hairuhusiwi na ni marufuku kufanya mkutano stroke maandamano, lakini ameandika maandamano ya aina yoyote katika jiji la Mbeya, kwa kuwa maandamano, mkutano huo kimsingi yanalenga uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama. Ndugu wa Tanzania, sababu hizi ni za uongo, sio za kweli. Maandamano yetu ni ya amani, na hajatueleza ni kwa namna gani sisi tunahatarisha usalama na usalama wa nani. Kwa hiyo leo hii tunakata rufaa kwa waziri mwenye dhamana tukimwambia sisi tuna maandamano tutakayoyafanya tarehe 9 yako pale pale. Waziri mwenye dhamana aingilie kati. Mimi sitatishwa. Mimi na mwenzangu Mdude tulipiga hesabu ya gharama tunachokifanya. Sisi hatufanyi vurugu. Wanaofanya vurugu ni hao wanaosaini mikataba ya kijambazi kuiba rasilimali za Tanganyika. Kama jeshi kweli lina uchungu na amani na haki ya nchi hii, ipambane na hawa watu na iwaambie wafute mikataba ya kijambazi. As long, namna pekee ya kutuzuia sisi tusiandamane, tusipinge dhuluma hii, tusipinge ukandamizaji huu unaofanyiwa Tanganyika ni kufuta iga na kuanza upya. Sheria tunazozitumia hatujazitunga sisi Mdude na Mwabukusi na Dr. Slaa au Sauti ya Watanzania. Sheria hizi zimetungwa na Bunge na ni sheria ambazo zina is a fundamental, ni sheria za msingi, ni sheria fundamental, sio sheria za kuchezewa. Nataka niwaambie Watanzania, tunakwenda kumwambia waziri mwenye dhamana kama sheria inavyotaka, na tunamjulisha kwamba tunakata rufaa na atupe haki yetu ya kuandamana na kufanya mikutano kama vyama vingine na watu wengine wanavyoruhusiwa kuandamana na kufanya mikutano. Na niwaambie jeshi la polisi mkoani Mbeya, hususan OCD ambaye badala ya kufanya kazi yake ya polisi amejiapiza kutudhuru. Tumeshaziambia familia zetu na tunawaambia Watanganyika na Watanzania kwa ujumla na jumuiya za kimataifa zijue, iwapo tutajeruhiwa, iwapo tutauawa na kudhulumiwa uhai wetu katika namna ambayo hatutaweza kutoa maelezo, aulizwe OCD wilaya ya Mbeya. Huyu atajua, kwa sababu ndiye mtu katamka akiwa kwenye ofisi za umma akitumia madaraka yake aliyopewa kwa mujibu wa sheria na kutisha kutudhuru. Kwa hiyo leo sisi na waandishi wa habari, kama RPC aliambiwa kwamba walituchukua ili kwenda kupokea barua, hii barua iliandikwa na Mdude na Boniface. Hilo lundo la waandishi wa habari waliokamatwa na kupeleka kwa RPC walipelekwa kufanya nini? Kama shida ilikuwa ni kumpa barua Mwabukusi, na kama kweli ilikuwa mimi nikabidhiwe barua, sawa, kwa nini OCD aliyesema hajui ofisi zangu zipo alikuja hapa na hakunikabidhi hii barua? Baada yake wakanikamata kama mhalifu. Nimekuwa nikifanyiwa hivi kwa lengo la kutudhalilisha, kututweza, kututisha na kutubabaisha. Ninarudia, no discussion, no compromise, no katiba mpya, no election. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshiriki uchaguzi.
Mimi mwaka jana nimeshuhudia wakati mi kesi yangu inaendelea, kwa sababu niliomba scrutiny, returning officer amechoma kura zangu, maboksi ya kura anachoma. Imagine kura unavyotafuta kwa shida na gharama na kila kitu. 60 days huli vizuri, hulali vizuri, mtu anachoma kura zako. Unamwandikia tume ya uchaguzi, anakwambia jambo liko mahakamani, hatuwezi kuingilia. Stupid. Alafu ndo unasema hii tume iingie kwenye uchaguzi, utaiboresha, utafanya minimum amendment. Minimum amendment gani? Tunataka sheria ya uchaguzi itakayohoji matokeo ya urais. Mimi nilikamata kura, maboksi 4 ya kura feki za urais yaliyokuwa yaingizwe jimbo la Busokelo.